Mubtilati almasah, vibatilishaji vya kupaka. Kuna vitu vikipatikana hivyo, kule kupaka kwenye bendeji au kupaka kwenye piopio inakuwa ni batili, haifai tena. Kwa maana hata ukipaka sasa unaambiwa kama ulikuwa unatia udhu, udhu haukuingia. Kama ulikuwa unakoga, utaambiwa kukoga kwako hakujatimia kwa sababu ya vitu fulani vikipatikana, inabatilisha ile kupaka, hukumu ya kupaka inakuwa haipo tena, na ukipaka haikubaliki. Ni mambo gani hayo? Mubtilati almashi, vyenye kubatilisha kupaka. Yubtilu almasha, inabatilisha kupaka kwenye hilo, ala aljabira, kwenye piopio, binaz'iha min makaniha, kwa kule kulivua lile piopio au bendeji lako kutoka kwenye sehemu yake. Ukilivua tu sasa lile bendeji, hukumu ya kupaka vipi? Imeondoka, hata ukipaka sasa haikubaliki. Au sukuti, lakini tuelewane, kuvua kwenyewe kupi? Iwe umelivua kwa maana ushapona, si kulivua kwamba labda limepata tatizo bendeji, inabidi sana nalitoa nabadilisha. Maana pengine nalivua, pengine nilifunga bendeji, bendeji ile lishachoka, lishakuwa chafu, sasa nafanyeje? Nalivua kwa maana nabadilisha nyingine. Sio hivi. Pale kuvua kule bado hakujabatilisha kupaka, kwa sababu kidonda bado kitakuwa kipo, na kidonda bado tatizo ukikitia maji ndio tatizo pale pale lipo. Sio uvuaji huu, ni uvuaji wa kwamba tatizo lishaondoka, umetoa lile bendeji. Ukishaondoa katika utaratibu huo, habari ya kupaka hakuna tena. Binaz'iha min makaniha, kulivua kwenye sehemu yake, au sukutuha min maudhi, au lenyewe kudondoka lile bendeji kutoka sehemu yake, anburi, kutokana na kupoa. Kuna bendeji ambalo ukifunga saa nyingine kidonda kikipoa tu bendeji lile linafanyeje? Linadondoka. Kwa hiyo likidondoka lenyewe lile bendeji pia kutokana na kupoa sehemu, basi pia likishadondoka kwamba pahala pashapoa, kupaka hakuna tena, na ukipaka sheria haikukubali. Anburi, eh? Au baraatu maudhiha, au kupoa tu ile sehemu. Wa in lam tasqut, hata kama bendeji halijavuka lenyewe. Kuna hali mbili, kwamba kuna hali ya kwamba nimefunga bendeji sehemu ishapoa likavuka lenyewe, basi likivuka lenyewe kwamba tayari kwa sababu shapona, hukumu ya kupaka haipo tena. Au halijavuka lakini ye tayari kidonda kishafanyeje? Kishapoa. Kikipoa tu hata kama halijavuka, kupaka hakuna tena, ulivue sasa ukoshe sehemu. Sasa lakini bendeji langu si bado lipo limefunga, asi ishapona. Maza lipashapona pahala sasa, hapo kupaka hakuna tena, ufungue utoe ukoshe eneo hilo, si kupaka tena. Tuko pamoja mpaka hapo? Salatu fakidu tuhuraini, sala au kuswali fakidu kwa yule aliyekosa tuhuraini, vile vitoharishaji viwili. As-salatu kuswali fakidu tahuraini, kwa aliyekosa vitoharishaji viwili. Tumeona huko nyuma kwamba vitoharishaji ni viwili, eh? Ni maji au mchanga kutayamamu, tushapita hilo. Sasa je, mtu kama kakosa haya mawili anataka kuswali, maji hana na wala mchanga wa kutayamamia hana, kakosa, afanyeje huyo? Ndio hii anasema salatu fakidu tuhuraini, sala kwa yule aliyekosa vitoharishaji viwili. Man adima alma, yoyote atakayekosa maji, wasaidi, na pia akakosa mchanga au udongo kwa lugha nyingine. Unaweza ukasema haya mazingira hayatokei. Yanatokea, yanaweza kutokea, Allah tustiri. Inawezekana mtu pengine katokezea kafungwa, tuko pamoja, kafungwa hasa miguu na mikono kiasi ambacho hawezi kwa yuko kwenye ardhi, kwa maana kama hajafungwa ilikuwa ile ardhi tayari ni udongo, anaweza kutayamamia. Tupo eh? Hayuko kwenye ardhi, yuko kwenye kiti kama nilipomie. Hii meza pia ni udongo, kwa sababu kullu ibn turabi turabu, anasema eh? Tulipita kule nyuma, kila kilichokuwa juu ya ardhi nacho ni nini? Ni udongo. Mie na wewe pia udongo, lakini huwezi kujitamamia wewe mwenyewe. Akasema basi ngojea nipige mwenyewe nitayamamie. Sawa eh? Lakini yaweza tokea mazingira mtu akakosa uwezo hata wa kutayamamia kupiga hapa chini, pengine kafungwa, hawezi kugusa chochote akatayamamu.
Na maji hawezi kuyapata, na pengine hapana mtu wa kumwambia nifungue ili nitie udhu au nitayamamu, au pengine yupo lakini hataki mwambia nifungue, hamfungui, ndio asiswali. Anasema man adima alma, yoyote atakayekosa maji wa saidi na mchanga wa kutayamamia, bikulli halin, kwa hali yoyote ile kakosa, huyu yusalli ala hasbi halihi, atasali kwa mujibu wa hali yake hiyo hiyo aliyonayo. Sio kasema tena swala ikupite sababu nini? Asina maji ya kutia udhu wala mchanga kutayamamu. Swali hivyo hivyo, huna udhu, huna kuja tayamamu, swala isikupite, kwa sababu la yukallifu Allahu nafsa illa usaha, na usaha wake ni ule. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kwa mujibu wa uwezo wenu. Uwezo ndio ule, hana uwezo wa kupata maji, hana uwezo wa kupata mchanga katayamamu, swala haiwezi kumpita. Atasali bihasbi halihi, kwa mujibu wa hali yake aliyonayo. Tena akishasali, wala iadat alaihi, wala haji kuirejesha ile sala, kwamba sasa ukija ukiyapata maji sasa, kule niliswali sina udhu, si ndio? Sasa maji nishayapata na lazima mie sasa nitie udhu nilipe. Ukirejesha unarejesha tu kama yule tuliompita kwenye masuala ya kutayamamu, Lakini wajibu wa kurejesha ile sala haupo tena, ndio imetoka hiyo. Lakini kwa wengine hawakubali hili, lazima uje uswali tena. Aliyetayamamu pia wanamlazimisha lazima aje afanyeje? Aswali tena. Tulipita, sikwambii tena huyu hata kutayamamu hakutayamamu, ina maana wao ndio lazima zaidi wanamuona yeye ndio anafaa zaidi kufanyeje, kuja kuirejesha. Lakini kwa mujibu wa mazingira yanavyoonyesha, kwa mujibu wa hali sheria, anasema huyu mtu hakuna wajibu wa kulipa swala ile, wala i'adatu alayhi. Kwa nini? Lima rawahu Muslim, kwa mujibu wa ushahidi wa hadithi iliyopokewa na Imam Muslim, ana Aisha, kutoka kwa mama Aisha, annaha, hakika mama Aisha, istaarat, aliazima mama Aisha, min Asma kilada, aliazima kwa mama Asma kidani. Asma ni dada yake. Wajua wanawake huwazimana, ni azime nkufu, ni azime kitu gani? Sasa mama Aisha aliazima min Asmaa, kwa Asma binti Bakar aliazima kilada takidani, fahalakat, kile kidani kikapotea katika safari zake huko alikotoka safari huko kikapotea. Tuliwahi kupita hii kesi Lakini hii ni nyingine tofauti na ile tuliyoipita. Kikapotea. Sasa kilipopotea wanarudi safari, Mama Aisha akamwambia mumewe, kidani cha watu nimeazima, cha dada kimepotea, na cha bila shaka cha gharama. Basi kilichofanyika hapo, fa arsala Rasulullahi, akapeleka mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam nasan, akawapeleka watu min ashabihi, katika masahaba zake, fi talbiha, kwenda kukitafuta. Kawatoa masahaba wake fulani, jamani, yeye mke wangu kapoteza kidani cha watu maeneo kadhaa kadhaa, nataka muende mukakitafute. Tupo jamani? Basi wakenda, na ile eneo ni mbali. Fa adrakatuhum salatu, sasa ikawafika sala kule wanatafuta kidani cha watu. Walipowafika sala na maji hawana, fasallu bighairi wudhuin, wakajisalia wala hawana udhu. Na kipindi kile ilikuwa kutayamamu hakujaletwa bado, Sheria ya kutayamamu ilikuwa vipi? Bado. Walipokosa maji wao akasema wanavyojua swala haina kupitishwa, wajua tumekosa maji na maana hatutaka tuswali. Wakaswali hivyo hivyo, fasallu bighairi wudhuin, wakasali pasi na udhu. Falamma atau nabiyya sallallahu alaihi wasallam shaku, wakati walipokuja kwa mtume rehma na amani yake, shaku dhalika, wakashitakia jambo hilo kwa mtume, ilaihi, kwa mtume sallam, kwamba Rasulullah, sisi katika safari uliyotutuma tulifikwa na sala na maji hatukupata, tumeswali hivyo hivyo. Tuko pamoja? Fanazalat ayatu tayammumi, hapo ndio ikashuka aya ya kutayamamu. Sasa ikashuka ruhusa ya vipi? Ya kutayamamu. Fakala Usaidu, akasema sahaba Usaidu bin Khudairi kumwambia mama Aisha iliposhuka aya ya kutayamamu, akasema jazakillahu khaira, mama weye Allah akujaze kheri. Fa wallahi, na apa na Allah, Ma nazala biki amru, halijawahi kutokea kwako jambo lolote, tatizo lolote, katu, hata siku moja, illa isipokuwa jaala Allahu laki, anajaalia Mwenyezi Mungu kwa ajili yako wewe, minhu, kutokana na tatizo hilo, makhraja. Allah anajaalia makhraja, ufafanuzi, utatuzi. Tupo jamani? Kule nyuma ilitokea kesi ya kusingiziwa zinaa na Aisha, likawa tatizo, likawa mwisho wake kwa tatizo lile zikashuka aya ya kupatikana faraja, ikashuka aya ya kutatua lile nini tatizo kwa sababu yake yeye. Na hapa limetokea tatizo kutokana na Mama Aisha kupoteza kidani chake, kutafutwa, watu wamepata shida, swala imefika, hawana maji, wakaswali hivyo hivyo, ikawa ni sababu ya kupata faraja ya kuruhusiwa kutumia nini mchanga. Sasa kwa sababu ya Mama Aisha kwamba wewe likitokea tatizo kwako, basi Allah atoa faraja, inakuwa ni sababu sisi ya kupata nini wepesi, kwa sababu kuja sheria ya kutayamamu kama imeleta kwetu nini wepesi, kwamba ikiwa tumekosa maji sasa tutayamamu, na maana ni wepesi kwetu. Lakini wepesi huu umepatikana kwa sababu yako wewe Mama Aisha kupoteza kidani chako kwenda kukitafuta sisi, ndio ikabidi ni sababu ya kuletwa aya, imeteremshwa aya kwa tatizo lako wewe. Si mara ya kwanza kuteremshwa aya kwa sababu ya Mama Aisha. Wanaomtukana wamtukane tu kwa sababu hawampendi, maana kuna watu wamtukana. Tuko pamoja eh? Jaala Allahu laki, anajalia Allah kwa ajili yako wewe, minhu, kutokana na hilo, makhraja. Allah anajalia makhraja, mapenyo, siji tuseme faraja, utatuzi. Kwako wewe inakuwa ni makhraja, lakini wajaala lilmuslimina, na anajalia Mwenyezi Mungu kwa Waislamu, minhu, kutokana na tatizo hilo, baraka. Kwa Waislamu inakuwa ni baraka kwao. Tuko jamani? Hadithi hii kaita kama ni ushahidi eh? Ushahidi wapatikana vipi? Anasema hivi, fahaulai sahaba, hawa masahaba, sallu, wameswali, hina adimu, pale walipokosa, ma, kile ambacho yujaalu lahum tuhura, ambacho kimejaliwa kwao kuwa ndio kitoharishaji, walipokikosa wameswali hivyo hivyo. Na baada ya kuswali, washaku dhalika, wakenda wakashitakia shida yao hiyo linabii sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume. Lakini baada ya kushtaki kwa Mtume, falam yunkiruhu alaihim, Mtume hakuwakemea juu kwamba mtaswalije bwana. Tuko pamoja? Wamekwenda kumwa sababu tumeswali sisi tumekosa maji, tumeswali hivyo hivyo, Mtume hakuwagomba. Falam yunkiru alaihi, hakuwagomba, kuonyesha kwamba vipi wamepita mapito. Ndio ingekuwa jambo lile halifai, ilikuwa ingewagomba, itakuwaje mmeswali hivyo nyinyi? Lakini walam yamkiru alaihim, hakuwagombeza. Walam yaamurhum bil i'ada, wala hawakuamrisha kwamba sasa basi maji yapo itabidi muswali sasa upya. Hakuambia hivyo. Na ndio ishakuja amri ya kutayamamu eh? Haya sasa na mchanga pia upo, basi tayamumuni sasa mswali tena, au maji sasa yapo, rudini kuswali. Hakuwarejesha tena kuswali. Mshahidi uko hapo. Qala an-Nawawi, amesema Imamu an-Nawawi, wa huwa aqwa, amesema na asema aqwa, hii ndiyo aqwa al-aqwali, ndiyo kauli yenye nguvu zaidi, dalilan, kidalili hii ya kwamba anaswali hivyo hivyo na hakuna kurudia tena ile nini sala. Aqwa dalilan, aqwa al-aqwali, ndiyo aqwa al-aqwali, ndiyo kauli yenye nguvu zaidi, dalilan, kidalili, kuonyesha hapa. Ina maana kutuambia hivi Imam Nawawi anaashiria khilafu hapa kwamba kuna wengine maana ili hawalikubali, wako wengine mambo ya kuswali hawakatai kwamba utaswali hivyo hivyo, lakini tena usije ukarejea tena, ili wengine hawalikubali, lazima sala hiyo ufanyeje, uirudishe. Sasa Imamu Nawawi anasema katika hizo kauli zilizoko, kauli iliyokuwa na nguvu zaidi ni hii ya kwamba waswali hivyo hivyo na wala hakuna wajibu wa kurudisha kuswali ile sala, kwa sababu ingekuwa kuna hukumu ya kuswali, Mtume ingewaambia wale sasa sawa, mlikuwa hamna cha kujitoharishia, mmeswali hivyo hivyo, lakini sasa maji yapo, chukueni maji, tieni udhu, swalini upya. Hakuambia. Kwa nini hakuambia? Kwa sababu swala imefanyaje?
Ishakubalika, ndo manake. Sawa.